Na wengine mliopenya mkakuta kuna migogoro, tumieni nafasi hiyo kutatua migogoro midogo midogo katika mitaa yenu. Migogoro ya ardhi Kawe au wilaya ya Kinondoni, hili ni tatizo, lakini migogoro yenyewe ni ya mipaka, ni kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Msiwe madalali wa kuuza maeneo, mkakiwakilishe chama vizuri. Usiwe wewe sehemu ya migogoro, lakini mtangulize utumishi. Mliomba utumishi, mwenyekiti wa serikali za mitaa ndio kila kitu. Umeme ukikatika wanakupigia wewe, maji yakikatika wanakupigia wewe, wakiona gari hawaielewi wanakuja kukuuliza gari ile wewe unaijua? Wakipita pita watu wasiojua wanakuja, wale watu umewaona? Maana yake usalama wa wananchi katika mtaa wako ni wewe. Kwa hiyo bebeni utumishi wa kuwatumikia wananchi, na mkifanya hivyo imani kwa wananchi itazidi kuongezeka na kwamba hawakufanya makosa kuwachagua. Nitashangaa sana mwenyekiti anayesimamia kwamba lazima mwananchi alipe hela ya muhuri ndio ampe huduma, wakati mtu anatakiwa akimbie aende polisi, anatakiwa awae huduma, wewe utamkwamisha kwa muhuri wako ili atoe fedha. Hiyo hapana. Nyie mmeomba utumishi, wananchi wanawaamini, msitangulize hilo jambo, tangulizeni utumishi na huduma kwa wananchi wetu. CCM oye! Nilisema ili niliweke wazi, wakati tunawashukuru na kujipongeza, tuelewe tunao majukumu ya kuanza safari ya kuwatumikia wananchi wetu. Mnao madiwani, endeleeni kushirikiana nao. Mnao wabunge, endeleeni kushirikiana nao. Nyie mmeshatangulia, kwa hiyo mnawaangalia wabunge wa madiwani wanakuwa na kinyang'anyiro muda ukifika, na wabunge. Nyie jipigieni makofi, mmeshatangulia sasa katika kutengeneza safu ya watu kwenda katika vyombo vya dola. Nyie ndio tayari mmeanza mpaka itakapofika uchaguzi ule mwingine itakuwa 29, ndio uchaguzi mwingine ndio mtakapokuja kuchaguliwa. Kwa hiyo chapeni kazi, tuna imani kubwa na nyinyi wa Chama cha Mapinduzi.